About Bongo TV.
Ili kulinda ile dignity ya Azam, wachezaji wenzake ambao wamekuwa wakicheza mchezo wa mpira, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye ukimsikiliza anasema kile alichokizungumza ni cha uongo. Kwa hiyo
Lakini mchezaji unakuwaje na maoni, yani maoni yako wakati wewe ni mchezaji mkubwa na huko chini ya club fulani, mchezaji anatakiwa atoe maoni ama azungumze ki wana michezo.
yanabaki sahihi kabisa. Aliulizwaje swali lake? Kwani yani wana michezo upi ambao tulitaka tuuone kwenye comment ya Fiston?
I think alafu mimi sioni tatizo.
Hakuna tatizo.
Hakuna shida.
There's no problem as long as yale zile zinabaki kuwa ni opinion zake.
Yes, na ukiacha tu opinion. Alichokizungumza kimemkebehi mtu, kimemtusi mtu, hakijamdhihaki mtu.
Kinakuwa kibaya dhihaka ipo.
Pelembo.
Juma, dhihaka ipo.
Mimi Pelembo, dhihaka sasa ni mtu anavyopokea. Pelembo, mimi unanifuata unaniuliza, bwana Juma Ayo yule umemshuhudia kwenye mapambano yake unamuonaje? Mimi nitasema Juma Ayo bwana yule ronyoronyo anapigwa sana yule. Nitakuwa nimemdhihaki, nimezungumza ukweli.
Sasa kebehi kwenye hiki ambacho Fiston amekizungumza ipo.
Labda watu wamepokea.
Na kebehi ndio ambayo inaenda kuzaa mchezo ambao utakuwa una ushindani uliokuwa sawa.
Pata picha, sawa, pata picha.
Naam.
Kauli ambayo ameizungumza jana Mayele, angezungumza pengine mchezaji wa timu ya Mbeya City, isingeonekana kama kebehi. Isingeonekana kama kebehi. Lakini kwa sababu amezungumza Fiston Mayele, mchezaji wa Yanga, sisemi kwamba eti ni mchezaji tu wa Yanga, hata angekuwa wa Simba angezungumzwa, bado ingeenda kujadiliwa hivi hivi ambavyo watu wameanza kuijadili. Lakini to me sioni kama kuna shida, kwa sababu ni mtu amezungumza maoni yake yeye kwenye kile ambacho yeye anakitazama. Lakini isitoshe Pelembo umezungumza vizuri, hakuna uongo kwa kile ambacho alichokizungumza. Kwani hatuoni namna ambavyo Azam wanapocheza na Simba na Yanga? Tazama hata mentality za wachezaji, tazama kila mchezaji anang'ata meno, anauma meno, kwa sababu anajua moja kwa moja anaenda kucheza na timu kubwa, timu kubwa ambayo inampa yeye opportunity ya kujitangaza zaidi, timu kubwa ambayo inampa yeye opportunity ya watu kuweza kumfahamu zaidi. James Akamiko tulianza kumuona zaidi kwenye mechi gani? Ni hizi hizi za Simba na Yanga. Yes, walipokuwa wanacheza na hawa kina Ruvu Shooting na kina nani tulikuwa tunamuona, lakini mechi ambayo alienda ku outshine ni mechi kama hizi. Leo hii Prince Dube,
Labda ni kwa sababu watu wengi wanaangalia hii michezo mikubwa.
Yes.
Labda, lakini si kwamba hao wachezaji kwenye michezo mingine huwa hawaonyeshi ule ubora.
Yes. Pelembo, ukiacha tu kwamba watu wanafuatilia mechi kubwa, sawa. Hata leo hii tukienda tukiangalia nyota wakubwa duniani, sawa, tutaangalia kina Haaland au wana score, lakini Haaland pia miongoni mwa mechi ambazo unampima kipimo chake ni kwenye mechi anapokutana na wakubwa wenzake. Kwa hiyo hata kwa Tanzania the same same situation. Mfano tu
Lakini Haaland hawezi akasema kwamba wale Manchester wachezaji wao ni wa
kwani Haaland alipozungumza kwamba mimi katika klabu ambayo natamani kuifunga sana ni Manchester United, kuna mtu alienda akasema umeongea kauli ya dharau, unaidharau United. Hakuzungumza hicho Haaland. Alizungumza, lakini nani alienda kusema kwamba wewe unaikebehi, unaidharau, unaikamia? Hakuna chote, yani vyote wanavyozungumza ni uhalisia. Hata hapo hapo Azam leo hii Prince Dube, ule msimu ambao anakaribia kuwa top scorer, alifunga magoli mengi sana. Lakini magoli ambayo yalienda yeye kumoutshine, kumtangaza, kila mmoja akamzungumza, ni mechi za Simba na Yanga. Mechi ya Yanga ambayo alifunga goli miongoni mwa mechi ambazo watu wengi walitazama kwa kiasi kikubwa. Tazama msimu huu Prince Dube hajafunga magoli mengi, lakini magoli aliyofunga
Kwa hiyo Juma, kuna mambo mawili hapa. Si kwamba Azam hawachezi vizuri au hawakamii michezo mingine.
yeah.
Labda watu hawafuatilii Azam kwenye michezo mingine, wanawatazama kwenye mechi za Simba na Yanga.
Ndo hali halisi ilivyo.
Hebu ngoja basi nitakuja kwenu niungane hapa na Zaka Zakazi. Zaka, habari za asubuhi?
Juma, habari za asubuhi ni nzuri kabisa, alhamdulillah.
Salama. Na Yanga wameshinda jana na wanawafuata katika fainali ya kombe la Azam Sports Federation. Mnawapokeaje katika mchezo huo unaofuata fainali?
Tunawapokea kama wanafainali
Ndiyo.
wenzetu, lakini sisi pia kwetu ni privilege, tunacheza na timu ambayo imeingia fainali ya CAF, na bila shaka fainali yetu itafanyika baada ya fainali ya CAF, kwa sababu fainali ya pili ya CAF ni tarehe 3.
na baada ya hapo kuna mechi mbili za ligi. Kwa hiyo inawezekana fainali yetu sisi ikawa baada ya hapo kabisa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tutakuwa tunacheza na timu ambayo imecheza fainali ya CAF. Kwa kama tumeifunga, maana yake tumeifunga timu ambayo imecheza fainali ya CAF. Na kama hiyo CAF watakuwa wamechukua ubingwa na sisi tukawafunga, maana yake sisi sasa ndio tutakuwa mabingwa rasmi, kwa sababu sisi tutakuwa tumefunga watu ambao wana bingwa wa Afrika. Kwa hiyo hiyo itakuwa jambo zuri kwetu na tunaisubiri kwa hamu sana hiyo.
Na baada ya mchezo wa jana, Mayele bila shaka ulisikia kauli yake akisema wachezaji wenu wamekuwa wakikamia mechi kubwa tu, tofauti na hapo hawaonekani. Hii kauli kwenu Azam mmeipokeaje?
Mpira ni mchezo wa kiungwana, na kila wakati unapopata nafasi ya kuongea, ongea uungwana. Kuongea kauli ambazo zinakwenda kuwa unaonesha kama unawashusha wenzako sio uungwana sana. Mimi nadhani kidogo alikuwa sio muungwana kwenye kauli yake, lakini ni dharau kwa wengine. Yaani unasema kwamba wakicheza na timu kama kina Namungo utaona wachezaji wa tofauti kabisa. Mimi nadhani ilikuwa bora kuwasifia Namungo kwenye hiyo mechi kwamba wanapoteza wachezaji wetu, badala ya kudhani kwamba Namungo ni timu ambayo haistahili kupata matokeo mbele ya Azam. Kwa hiyo Azam ikifungwa na Namungo ni kwamba wachezaji wa Azam wanacheza vizuri. Hiyo ni kauli nyingine ya kukosa nidhamu, kukosa uungwana kwenye mpira, lakini imeshatoka na ni sehemu ya motivation. Wakati mwingine maneno kama haya usiyachukulie tu mabaya moja kwa moja, yachukulie kama sehemu ya kuongezea chachu na kuja kufanya kitu tofauti baadaye. Mimi naamini kwamba sisi tunapocheza na Namungo, tunapocheza na timu nyingine, na wao wanakuwa vizuri. Kama sisi tunacheza kwa kamia Yanga na Simba, basi inawezekana sisi tunakamia na Namungo. Kama inawezekana sisi kukamia Yanga, kwa nini Namungo asikamie sisi? Kwa nini wengine wasikamie sisi? Kwa hiyo inawezekana. Kwa hiyo mimi sitaki kuzama sana kwenye hilo. Itakuwa kwenye focus na kutengeneza mjadala usio na maana kubwa, usio na faida kwenye mpira. Kitu kikubwa ni kwamba yale maneno tunatumia kama motivation kuelekea mchezo huo.
Basi Zaka, tunakushukuru sana kwa kuungana nasi na tunaamini tutaona mchezo wa fainali nzuri kati yenu na Young African.
Fainali. Tuombe Mungu atutetee, atupe uzima mpaka siku ya mechi na tuenjoy kile ambacho tunafurahia kila siku.
Asante sana. Umemsikia Zaka bwana. Zaka
Umemsikia? Na
Umesikia alichokisema? Si uungwana.
Kwamba ile kauli haikuwa ya kiungwana.
Lakini umemsikia anachosema, hajasema sio kweli.
Zaka bwana, mimi bado
Basi.
Hajasema sio kweli.
sijaona tatizo.
Amesema tu sio uungwana.
Ungwana.
Juma, uungwana ndo anasema kauli ilikuwa ina kebei ndani yake. Kwa maana ya kile ambacho kimefanywa na wachezaji wa Azam msimu huu kimeonekana kwenye mechi ya Simba na Yanga tu, which is not right. Mtu ambaye anashika nafasi ya tatu kwenye ligi si sawa. Hiyo ndio kebei ambayo tunajaribu kuizungumza.
Azam alitoka kumfunga Simba. Mechi iliyofuata.
Amefungwa na Namungo.
Ile mechi mimi nakumbuka
Kwani Yanga kutoka kumfunga mtu kabla ya kufungwa na Simba? Au Yanga kutoka kufunga watu kabla ya kufungwa na EF?
alitoka kumfunga mtu.
That is football, my friends.
Lakini je, yes, that's football. Lakini uhalisia huko, yani yote kwa yote bado hawawezi kukimbia uhalisia. Na ndio kweli uliopo.
Kwamba wao wanakamia mechi kubwa.
Sawa. Mimi niliwahi kuongea na afisa habari wa zamani wa Namungo, Kindamba na Mlia. Aliwahi kudiriki kuzungumza kwamba Azam wana instincts za timu ndogo. Sio kwamba timu kubwa, ni timu kubwa, lakini bado wana viashiria vile vya timu ndogo ambavyo akasema hata sisi Namungo tunaufanya. Sio, yani ni zipi sasa? Unaenda kucheza na Simba na Yanga, nguvu yenu inakuwa mara mbili mara tatu ya ile ambayo mnaionyesha dhidi ya Ruvu. The same same situation kwa Azam.
Kwa Mayele alikuwa sahihi.
Mayele kwangu mimi alikuwa sahihi tu kuzungumza alichokizungumza.
Kwa uchache sasa, kwa uchache mchezo ulivyofuatilia na kuona, Singida jana walijipapatua ama ni yale yale?
Juma, Lilikuwa ni swala la muda tu kuona Young Africans ikipata matokeo. Nilikuwa naangalia kwenye first half. Jana nilikuwa naangalia mechi nikiwa nyumbani. Mtu ananiambia, mdogo wangu alikuwa ananiambia, mbona Yanga kama haitaki kufunga magoli? Yaani mbona kama Yanga ilikuwa ina slow down possession, yaani unaona anapata mpira Mauya, hana haraka, anampa Aziz Ki, Sure Boy.
Kwamba mbona nafasi zipo?
Yaani walikuwa wanajua tu kwamba ni swala la muda watafunga tu goli.
Si kupata bao.
Swala la muda watafunga tu goli.
Dhidi ya Singida.
Ni Young Africans ambao walikuwa dominant. Bado Singida hawakwenda kuwa Kuwasumbua sana, japo kuna quality tuliona kwenye baadhi ya wachezaji kina Bruno, kina Azizi Andambwile, walipambana kwa nafasi zao, lakini bado hatukwenda kuona ile ladha halisi kwamba Young Africans amekwenda kusumbuka. Na ukumbuke jana Yanga alifanya rotation kubwa mno kwenye eneo lake la kikosi.
Ndio.
Tazama, kuwa na Aucho, kuwa na Diarra, kuwa na Job aliingia baadaye baada ya Dumbia kuumia, Fiston Mayele, Musonda. Kwa hiyo ilikuwa ni opportunity nzuri kwa Singida kwenda kuonyesha ni nini wako nacho. Bado quality haikuwa ya kutosha, na ndio maana tumeona yaliyotokea haya ambayo yametokea.
Naam, tutoke hapo kabla tujatoka kwa Singida Juma. Fainali sasa itakuwa ni ya namna gani kati ya Yanga na Azam?
Fainali itaenda kuwa ngumu kwa sababu Azam wanahitaji kutoa kikombe, lakini pia Yanga wanahitaji kwenda kutetea ubingwa wao. Na ikiangalia pia tuliona hata ushindani ambao waliuonyesha kwenye mechi za ligi pale ambapo walipokutana. Mechi ya kwanza ilimalizika kwa sare, mechi ya pili Azam anapoteza, lakini angalia Azam walipoteza kwenye mazingira ya aina gani. Ni Azam ambao walienda kupoteza pia kutokana na quality ya wachezaji wengi wa Yanga na mistake ndogo ndogo ambazo walizokuwa wanazifanya zikaenda kuwaadhibu. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho Mwalimu Kale Ongala pamoja na wenzake kwenye benchi la ufundi wataenda kufanya kazi madhaifu mengi ambayo yamekuwa yakionekana kwenye timu. Na bado mimi naendelea kuamini Azam wanavyocheza, wakicheza na timu kubwa na namna ambavyo wamekuwa wakiapproach mechi itakuwa ngumu sana. Na ubaya zaidi kwamba inachezwa kwenye venue ambayo pengine inaweza ikawa si rafiki sana kwa wachezaji ambao wanaopenda kutembeza mpira chini ama wanaopenda labda kupiga pasi ndefu, kwa sababu pitch yenyewe ya Mkwakwani si kubwa na hairuhusu pengine kama ilivyo pitch ya Chamazi ama ilivyo pitch ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo nataraji pia kwenda kuona mbinu nyingine za tofauti kutoka kwa walimu wote wawili. Kama mwalimu pengine wa Azam anapenda kutumia mawings kwa maana ya huku labda acheze Prince Dube ama acheze Lianga ama acheze Kripe. Anaweza Kripe akacheza, lakini usimuone akiwa kwenye ubora ule ama akifanya kile ambacho anachokifanya akiwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa ama Azam Complex Chamazi. The same same kwa Yanga, kama mwalimu pengine alikuwa anategemea uwepo wa Jizi Morocco, Romarisa pengine na upande wa kulia ambao pengine unaweza ukawa na nguvu kubwa. Kwa hiyo plani moja kwa moja itaenda kubadilika na tunaweza tukaona sasa namna gani walimu hao wote wawili wanaenda kuingia mchezo, kwa maana kwamba either watumie midfielders ama watumie pasi ndefu lakini ambazo hazipiti kwenye flanks ambazo pengine zinaweza zikasaidia kukata line zile za walinzi na kwenda kwa walinzi na kwenda kwa.
About Bongo TV.